Aliyonipa na kibali cha kusimama mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa kibali alichotupa mchungaji na mama mchungaji kwa siku ya leo na walimu wetu na kanisa kwa ujumla. Somo letu la leo ni maombi ya kuondoa vifungo vya rohoni. Kwa wale wanaoandika, maombi ya kuondoa vifungo vya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Vifungo ni hali ya kushikiliwa au kutawaliwa na mamlaka fulani bila ridhaa ya mtu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Vifungo ni hali ya kushikiliwa au kutawaliwa maisha yako bila ridhaa yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Vifungo vimeshikilia watu na karama zao. Bwana Yesu asifiwe. Vifungo vimeshikilia watu na vipawa vyao. Bwana Yesu asifiwe. Tuliwezaje au tuliingiaje katika vifungo? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kuwe kuna sababu ambayo tuliweza kuingia kwenye vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwe na kitu kilichosababisha kuingia katika vifungo. Kitu cha kwanza kilichosababisha tuingie katika vifungo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuingia kwenye kifungo kwa sababu ya unamcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuingia kwenye kifungo kwa sababu kuna mahali ulikosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ndiyo ilitusababisha tuingie katika kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu tumeingia katika vifungo vingi ambavyo vimeshikilia maisha yetu. Katika nafasi ya kwanza tulisema kifungo ni hali ya kushikiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulipotenda dhambi, maisha yetu yalishikiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tulipotenda dhambi, mamlaka zikaja juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi ndio chanzo kikuu kilichosababisha vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili, kutomheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kutokumheshimu Mungu ni sababu mojawapo tulioingia katika iliyosababisha tuingie katika vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Wengi leo katika makanisa wamedharau sana ibada. Bwana Yesu asifiwe. Wamechukulia ibada ni kitu cha kawaida. Huko ni kutokumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo tumefungwa na vifungo vingi ambavyo hatujajua chanzo chake ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Kutokumheshimu kumesababisha maisha yetu kuingia katika vifungo na kutawaliwa na mamlaka za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda unakuja kanisani, unamwabudu Mungu, haujajua tatizo liko wapi. Kumbe tatizo liko kwenye vifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yako yameshikiliwa. Kwa hiyo kadri unavyofanya kazi, unavyojituma, bado kuna kifungo kimekushikilia. Bwana Yesu asifiwe. Hasara ya kifungo imefanya mtu akae mbali na Mungu. Vifungo vimesababisha mtu akae mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vifungo vimesababisha Mungu akae mbali na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tukirudi katika kitabu cha Mwanzo, katika ile habari ya Adamu, walitenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Walikosea masharti ya Mungu aliyowapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo leo masharti Mungu anayotupa ndio tuyafanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokiuka yale masharti Mungu aliyotupa, vifungo ndio vinapata nafasi ya kutushikilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasara ya pili, kuliacha jina la Bwana. Mtu anaweza akawa katika vifungo akaliacha jina la Bwana na akawa hasionekane kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiwa katika vifungo anaweza asionekane kwa sababu ukija kanisani hapa kuna mambo mengi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Vifungo vinasababisha mwanadamu maisha yake yasionekane vipi ni vipi, tunaendaje, tunaishiaje. Bwana Yesu asifiwe. Vifungo pia vinaendesha maisha yetu. Kwa mfano, kutompenda Mungu. Unatokea tu haumpendi Mungu, kifungo kimekushikilia, unashindwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, unashindwa kumwomba Mungu kwa bidii, unashindwa kumwomba Mungu kwa kumaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Hasara ya tatu, kuleta laana. Vifungo vinaambatana na laana. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa kidogo kidogo, Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaona unachelewa, unakuja ibadani saa 4, umeshindwa kuwahi kwenye maombi, baadaye unakuja kwenye kuhubiri, baadaye unashangaa haupo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo laana inatembea nyuma ya kifungo. Ukiwa katika kifungo unatembea na laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maombi ya kuvunja na kuondoa vifungo, lazima kuwe na mpangilio wa kufuata ili tuondoe hivyo vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Tunabidi tujadiliane, tunaanza hapa tunaishia hapa. Bwana Yesu, haumtaki Bwana ambaye ndiye anaongoza maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umtake Bwana na nguvu zake. Na maana ya kumtaka Bwana na nguvu zake inamaanisha kumtaka Bwana tunamaanisha kukaa na kutafakari neno la Mungu, kuomba na kulishika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuondoka katika vifungo, lazima uwe na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe unasoma neno la Mungu. Lazima uwe unaomba yale ambayo ulikuwa unaomba, unasoma neno la Mungu, uwe unayatafakari na kuyatendea kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sio unaomba afu yale unayoyaombea uyatendei kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni ya pili, lazima uwe na nguvu ili uweze kuchomoka na kuondoka katika vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na nguvu ili uweze kuchomoka na kuondoka katika vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuwa lele mama afu ukaondoka katika vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mfano wa Paulo na Sila walifungwa gerezani. Walikuwa hawana uhuru wa kufanya mambo yao. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa hawana uhuru wa kufanya mambo yao kwa sababu walikuwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na vifungo unakuwa hauna uhuru na kufanya mambo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufungue katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 91 mstari wa 3. Naona sema maana yeye atakuokoa na mitego ya wawindaji, kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake atapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mishale irukayo mchana, wala tauni ipatayo giza, wala ule uharibuo adhuhuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na nguvu, lazima kuna maeneo utabidi ukae. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na uwezo, kuna maeneo unabidi uyatumie ili kuwa comfortable na yale mambo ambayo yanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vile vifungo vinavyokuja. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anasema utanilinda na mitego ya adui. Yaani mpaka hapo ushakuwa na nguvu, mpaka kuliongea hilo neno hapo ushakuwa na nguvu. Kwa hiyo adui anavyokuja, nguvu zako wewe ulizojiandaa, adui anaishia mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vifungo vinazuiliwa na kuwa na nguvu mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya tatu, unatakiwa uwe tayari na kujiandaa kwa ajili ya kuondoka katika vifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa uwe tayari na kujiandaa ili uondoke katika hivyo vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuwa wewe yani haupo tayari kuondoka katika vifungo na unataka kuchomoka katika hivyo vifungo. Utayari wako upo wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika Danieli 6 mstari wa na unasema, hata Danieli alipojua kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali akashukuru mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Danieli alipojua sheria ile imepitishwa, Bwana Yesu asifiwe, akaenda nyumbani kwake, akafungua madirisha ya nyumba yake, akapiga magoti na kumwomba Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alijua ya kwamba itafika siku atapata shida. Bwana Yesu asifiwe. Alijua ya kwamba kuna shida zitakuja mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye hana budi kufika katika ile siku, lakini alijiandaa, akakwisha kujiandaa kwa ajili ya yale mambo yanayokuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona mmechoka. Danieli yeye alijiandaa, ndio maana shida yake ile aliyoipata ilikuwa ni nyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Alipoingia katika tundu la simba alikuwa hana wasiwasi, kwa sababu alijua ashajiandaa na Bwana ameshamjibu. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuondoka katika hivyo vifungo lazima ujiandae. Bwana Yesu asifiwe. Sio kifungo kinakuja alafu hujajiandaa, wewe upo upo. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya mwisho, mabadiliko ya utu ule wa kale. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanaishi maisha yao kupitia ule utu wa zamani. Ule utu wa zamani bado wanaishi nao. Bwana Yesu asifiwe. Unabidi ule utu wa zamani uache, endelea na utu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Yale maisha yako ya zamani uliyotoka, achana nayo. Njoo ya sasa na uendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano mzuri, mimi leo nimehubiri. Bwana Yesu asifiwe. Nikija kuhubiri siku nyingine sitakuwa kama hivi, lazima nitabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nitabadilika kupitia huu utu wangu wa zamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitabidi nisiishi kama nilivyoishi leo. Bwana Yesu asifiwe. Nibadilike kupitia utu wangu wa kale. Bwana Yesu asifiwe. Katika vifungo vilivyowashikilia wanadamu, Bwana Yesu asifiwe. Vifungo hivi ambavyo wanadamu wamekaa ndani ya vifungo, tunabidi tuombe kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Na tukishaomba tunabidi yale maombi tuliyoomba tuyatendee kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yale maombi ambayo tulikuwa tunaomba tunabidi tuyatendee kazi, kwa sababu hauwezi ukaomba afu ukarelax. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uombe afu uyatendee kazi. Ombi la kwanza ambalo tutaombea ili tuweze kuondoka katika vifungo, kuondoka katika giza, giza nene. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu yamefunikwa na giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Giza limekaa mbele yetu, tumeshindwa kuona yale ambayo yanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshindwa kuona ambayo yanakuja mbele yetu kwa sababu ya giza nene lililokuwa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ombi la pili ambalo tutalosimama na kuliombea, kuvunjavunja hivyo vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Vifungo vingi vimekuwa vikicontrol maisha ya watu, kwa hiyo hatuna budi kuvivunjavunja na kuviondoa. Bwana Yesu asifiwe. Ombi la tatu kwenye maisha yetu, baada ya kupata vifungo, shetani anakuja juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakuwa anaendesha maisha yako. Kwa hiyo tunabidi tuangushe ngome ile ya shetani, tupande ngome ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame juu. Tutaenda kulingana Achilia, utaona baraka za Bwana zinakuja juu yako. Wewe omba tu, usiombe kama ni mzigo. Omba kwa sababu vifungo vingi vimekaa juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ombi la